Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Hii ni recap. Nimeweka pamoja baadhi ya vitu ambavyo vilitokea huko Kisumu kwenye rally ya Linda Mwananchi. Kwa hiyo ninachokuomba nibaki na mimi mwanzo mwisho. Kindly like the video, utakuwa umenisupport sana. Make sure na subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati, alafu wale wa kushare tunapatana mwisho wa video. Na hata kabla sijaanza, nina taarifa hii hapa ambayo naomba wafikie Team Double Updates na mtu yeyote ambaye angetamani kuungana na sisi, ndo tuendelee. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa.
Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia. And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu. Then mimi naamini everything is gonna be alright, but again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi. Tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wana watch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya. Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, sawa sawa. Kisumu Rally Linda Mwananchi. Kama kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kuwa umejifunza ni power. Power kila mtu anaitafuta, kila mwanasiasa anaitafuta. Nataka nikutofautishie power ambayo anaitafuta Oburu na power ambayo anaitafuta Babu Owino. Power ambayo anaitafuta Babu Owino ameamua kuiendea, na hakuna power tamu na nzuri kama power ambayo umeiendea kwa mwananchi. Kitu ambacho hatakagi kusikiliza Oburu kwamba power wanayo mwananchi, sio hiyo ambao huwa wanataka kutoka kwa William Samoei Ruto. Wao wasidanganye kwamba wanataka power kutoka kwa mwananchi. Kama kweli unataka power kwa mwananchi, automatic utaanza kwenda njia ya mwananchi, lakini ukifail kwenda njia ya mwananchi, trust me, hiyo power utaipata ndio kwa mwanasiasa mwenzako anavyotaka Oburu kutoka kwa William Samoei Ruto, lakini itakuwa ni cha muda mfupi sana, itakuwa ni kitu cha muda mfupi sana power ya kwenda kupewa na kiongozi mwenzako, na ndio kitu ambacho Linda Ground kupitia kina Oburu wanatafuta kutoka kwa William Samoei Ruto, wanataka power, na ndio maana wanasema when it comes to mambo ya sharing, wao wamepata 50, wengine wale wapate 50. Gladys Wanga mwenyewe anasema
Tukiingia katika mazungumzo, tutaingia kama equal partners, na vitu vikiwekwa kwa meza itakuwa ni 50-50. Wale wakiwa na rais, ODM itakuwa na deputy president, na sisi tukipata hiyo tutaingia kwa kona kama wanachungwa. Joho anatosha, atoshi? Tutaingia pale tuzungumze kama wanachungwa na tuseme tuko na waziri namna hii, tuko na deputy president, chungwa yote itatembea namna gani katika kugawanya hizo viti. Lakini pia hatuwezi zungumza na wale watu ambao tunajua wako na rekodi ya wizi wa mashamba, kwa sababu hapa Pwani baba alipigania mambo ya mashamba, lakini tunajua Gachietha na watu wake wako na rekodi ya wizi wa mashamba.
Mtazamaji wangu, sasa hiyo ndo ya Linda Ground ambayo anatafuta Oburu, Junet, Wanga na hao wengine ambao wako huko kwa William Samoei Ruto, ndo wanasema broad base, si ndio? Njoo hapa kwa Babu Owino.
Babu aliamua kuiendea power. Wapi? Kwa mwananchi, lakini sio kwa William Ruto. Knowing very well kwamba anataka kitu cha kudumu, anataka kitu cha muda mrefu, kitu ambacho kitamsaidia vitu vingi sana, mtazamaji wangu. So usikubali kupewa kama tu nilivyokuambia, unless ni cha muda mfupi. But again, ukimwangalia Babu sio mtu ambaye anataka kitu cha wiki 2, wiki 3, mwaka, msimu mmoja, misimu miwili. Anataka kitu cha muda mrefu sana, yani mpaka anakuwa mzee bado yupo tu, watu wanamuelewa, watu wanamtambua, sio kama tunaelewana. But again, alianza kuipush mapema sana, watu wakaongea maneno mengi, vitu vingi vikawa vinatokea, akashambuliwa sana, akarushiwa vitu vingi sana, mtazamaji wangu. Lakini kijana aliamua kwamba ndoto yangu lazima nipigane mpaka dakika za mwisho. Akasemwa, wakawa wanasema kwamba anadharau Raila kipindi kile baba yupo bado anapumua. And mimi nilikuwa nashangaa, sasa baba angemwona Babu kama threat kweli? Hapana. Sasa Babu angeanza kumdharau baba kweli? Hapana. Lakini kijana alijua kwamba baada ya baba ni Babu, na hata baba mwenyewe hakuwa mjinga. Wengi sana walikuwa wanamlaumu baba kwamba mbona wewe hujashika mtu mkono, mbona unakuwa mzee, unatoka kwa siasa hivi karibuni na huja endorse mtu na nini na vitu kama hivyo. Hapana, baba mwenyewe anajua hata yeye alivyopata sio kwa kupewa na mtu mwingine, aliendea kwa mwananchi, na ndio kitu ambacho Babu aliamua kufanya. Sio kama tunaelewana? But again, anadharau Raila, ni mdogo, hierarchy, ni Muhindi, ameoa Mkikuyu, yani vitu vilikuwa vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumziwa hapa kwa Babu Owino, lakini bado akaendelea kupush kabisa. Nataka muone kitu ambacho kilifanyika leo Kisumu. Kwanza kabisa nashukuru Team Linda Mwananchi kwa kumpa nafasi Babu Owino kushine. Yaani kama kuna kitu cha kwanza ambacho nataka kusema ni walimpa nafasi nzuri sana ya kushine. Yaani kutoka kwenda kwa kama uliangalia vizuri, alienda mpaka nyumbani kwao huko ambako yeye alilelewa, akatoka pale wakaingia uwanjani. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia, kulikuwa na hizo mabango zake zile ambazo zimewekwa kwamba Babu Owino pale, Babu Owino, yani kulikuwa na hizo bango ambazo zilikuwa zimewekwa pale, mtazamaji wangu. So ilikuwa ni noma sana. Yani nilikuwa naangalia hivi nasema kweli hapa mambo yaenda vizuri sana. Sasa ukiangalia hiyo rally ya Kisumu, kuna vitu vingi tu ambavyo yani vilikuwa vinaonekana. Ukitaka kujua alimpa Babu pia nafasi, angalia hata position convoy ilivyokuwa inaenda, Babu alikuwa wapi? Babu alikuwa mbele kabisa. Yaani kila kitu kilikuwa kinaonekana, Babu yuko mbele, amewekwa mbele, yeye ndo yuko mbele, yeye ndo anaongoza, yeye ndo amekuwa host. Yeye, yani ni kama watu walikuwa wameenda nyumbani kwao yani. Sio kama unanielewa? Being that Kisumu ni kama central. Being that Kisumu ilikuwa ni central. Sawa? Kakaribisha watu vizuri sana yani, ilikuwa kubwa sana yani, ilikuwa yani zile moments zilikuwa zinakumbusha watu kipindi kile baba alikuwa anafanya rally zake, watu walikuwa wanajaa sana, watu walikuwa yani akaenda nyumbani akakaribisha Sifuna, stage setup yenyewe kulikuwa na mapicha zake Babu Owino, akawa mwenyewe ndo ana host. Huyo kijana leo, yani leo ameshine, amefeel vizuri sana, yani amepokelewa vizuri sana, yani mpaka kuna viongozi walikuwa wanasimama pale wanasema bwana, mimi am endorsing kabisa huyu hapa Babu Owino ndo anatakiwa kiongozi wa jamii hii hapa ya Wajaluo. Na ikawa ndo hivyo, mtazamaji wangu, hii ndo ilikuwa ni speech yake Babu Owino, unaweza ukaitazama alafu ndo tuendelee.
Koro joka janam, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mne. Joka nyanam untie, nataka niwaambie ya kwamba jambo la kwanza, mimi kama kijana wenyu, mimi kama Babu Owino, mimi nililelewa hapa Nyalenda. Mimi nikikuangalia najiona, na mimi nikijiangalia nakuona. Wewe ni mimi na mimi ni wewe. Hapa Kisumu tumekuwa na shida sana. Mama yangu alikuwa anatulea hapa Nyalenda, tukiita fundraising, nyinyi ndio mlikuwa mnanichangia pesa kwenda shule. Wazazi wenyu ndio walikuwa wananichangia pesa kwenda shule. Tumefika hapa, tujafika? Tumefika, hatujafika? Mama yangu alikuwa akiuza chang'aa hapa Kisumu, akitulea, akikamatwa na polisi, Lakini hayawi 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 hayawi. Siku ya leo tuko hapa, nikikuangalia wewe kijana, najua siku moja utatoka Manyatta, najua siku moja utatoka Nyalenda, najua siku moja utatoka Obunga, najua siku moja utatoka Kondele, najua siku moja utatoka Kawosh, najua siku moja utatoka hapa, na Mungu atakupeleka wapi? Shida zetu zote ambazo tuko nazo maishani ni serikali ndio inaleta. Tunapanga laini, tunapiga kura. Tukishamaliza kura, development haikuji hapa. Industry kubwa hapa Kisumu ni ya bodaboda. Kijana anamaliza shule, anafanya degree, anafanya skills, anafanya mpaka driving. Kijana anarudi kukuwa dereva wa bodaboda. Ni ungwana si ungwana? Alafu tunaambiwa tuko broad based. Ni upuzi si upuzi? Ni ushenzi si ushenzi? Wewe kama kijana unaamka asubuhi, unatoka unaenda mjengo, unatoka unaenda jua kali, unatoka unaenda kuendesha bodaboda, alafu unaambiwa ya kwamba ukirudi jioni hakuna pesa, hakuna hela. Bibi anakuangalia, mtoto anakuangalia, hakuna school fee. Bibi anakuuliza maswali, hakuna chakula. Mnaanza kuulizana kwa nyumba na mnaangaliana, lakini hakuna majibu. Tunasema enough is enough is enough is. Tuko na baba yetu hapa. Baba anatoka hapa, amefanya kazi maisha yake yote, kazi ya jua kali, anaenda kwa matibabu hospitalini, kufika kule gharama ya afya iko juu. Afya si bora tena, ni bora afya. Alafu huyo baba hana shilingi 500 ya x-ray peke yake. Alafu unaambiwa hapa, ukiniangalia ya kwamba uko katika broad based. Broad based ni ya upuzi si upuzi? Ya ujinga si ujinga? Viongozi wote wanakuja kuongea hapa, kuwaongelesha, wanaambia broad based ni nzuri, na hao ndio wanapewa pesa. Hiyo pesa inawafikia? Hiyo pesa inawafikia? Siku ya leo wana hire goons, wana hire goons, wanataka goon akuja kuue, wanampatia 1,000, na huyo goon tunamwambia hatuwezi mlaumu kwa sababu hana kazi, lakini tunawaonya magoons, huwezi ua ndugu yako, huwezi ua dada yako, huwezi leta shida kwa sababu ya mambo ya goon peke yake. Vijana ria, vijana ra, vijana team, vijana tialala. Hapa Kisumu sisi ni watu wa mapenzi, tuna upendo, tunapenda kila mtu. Wacha kila mtu akuje hapa auze sera yake kisha arudi. Mama wetu, wamama wetu wanatoka wanaenda pale Kibuye, hakuna kazi, anaweka nyanya chini, anaweka nyanya kwenye stall ama kiosk, na hiyo nyanya yake, hiyo mboga yake hainunuliwi. Hiyo mboga yake akirudi jioni hata inaharibika. Alafu huyo mama anataka alipe fee, huyo mama anataka alipe kodi ya nyumba, huyo mama anataka alete chakula nyumbani, alafu unaambiwa kuna broad based itakusaidia. Bure si bure, fala si fala, upuzi si upuzi. Mimi nataka niwaelezee kama watu wa Kisumu, mimi ni moja wenyu, nimelelewa na nyinyi hapa. Baba yetu Raila Amolo Odinga alitufundisha kitu moja, ya kwamba tusiwe waoga. Baba hakukuwa muoga. Tulikuwa tunauliwa na baba, tulikuwa tunapigwa tear gas na baba, tulirushwa marisasi na baba, chopa karibu ianguke nikiwa na baba. Alafu DJ, alafu mimi mwenyewe kama babu nilienda 280 constituencies out of 290 constituencies kukampenia baba Raila Amolo Odinga. Alafu wenzetu wanatoka mahali kwingine wanasema ya kwamba huyo babu haezi kaa na sisi. I want to tell you, if we are not on the table, we will break the table. Wangapi wanakubaliana na hiyo hapa? Na kijana yeyote ambaye ako hapa, if you are not on the table, break the table. If you are not on the table, if you are not on the table, Huyo baba Raila Amolo Odinga, jana nilirudi kumwangalia penye amelala. Huyo baba alizikwa kinyama. Huyo baba alizikwa siku 3. Baba anazikwa, alafu wanachukua simiti wanaweka kwa grave ya baba, wanachukua kofia ya baba wanaweka kwa grave ya baba. Hiyo ni uchawi, si uchawi? Uchawi si uchawi? Na tukiongea wanasema babu ni mbaya, ni mafala, si mafala? Nataka niwaambie vijana wenzangu, mimi kama Babu Owino, kila saa baba akiwa hai, baba alikuwa anasema ya kwamba babu akae kwenye uongozi, si ni hivyo? Na baba saizi hayuko. Wakati alipokuwa babu alikuwa anasema baada ya baba ni, nilikuwa nasema sikusema, na hata kiketi chini nilikuwa nasema sikukuwa nasema. Alafu saizi hawataki kusikia hiyo. Nataka niulize watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, kiongozi wenyu ni nani? Kiongozi wenyu ni nani? Kiongozi wenyu ni nani? Wacha nione kwa mikono.
Joey! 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 Joey!
Mimi nataka niwaambie, saizi gharama ya mafuta imeenda juu, gharama ya maisha inaenda juu, kijana anateseka, kijana anaweza tamani kujinyonga, kufa, lakini huyo kijana hana hata kamba ya kununua kamba ya kujinyonga nayo, kwa sababu hakuna pesa. Gharama ya maisha iko juu, gharama ya maisha iko juu, na kama gharama ya maisha iko juu, lazima tunajua venye tunajipanga. Serikali ambayo imepeleka gharama juu, wanakuambia, wanakudanganya ya kwamba watakushughulikia. Umeshughulikiwa? Nani hapa amepata kazi ya broad-based government? Si tuko na lake hapa? Tuna kampuni hapa ya samaki, si ilianguka? Mbona wasiamushe? Mbona ni bodaboda ndio mnafanya? Mimi nataka kuambia, mbona Kikami haiwezi amushwa? Mbona Kicomi haiwezi amushwa? Mbona hizi mashuga, Muhoroni Sugar Factory, mbona haiwezi amushwa? Mbona inanunuliwa na watu? Hii SGR tuliambiwa kuna SGR mzuri. Hii ni fake, si fake? Ni fake, si fake? Nataka niwaambie Wajaluo siku ya leo, mimi kama babu najua kuna kitu moja hii jamii haijaipata. Sifuna, Orengo, Osotsi na viongozi wote hawa ambao unaona hapa, kuna kitu moja yenye wanataka kwa roho yao ni presidency. Waipata presidency. Tulianza hii safari wakati wa Jaramogi Oginga Odinga, alafu tukarudi kwa baba Raila Amolo Odinga. Baba akajaribu five times. Baba anashinda kura, ananyang'anywa. Baba anashinda kura, ananyang'anywa. Siku ya leo nawaambia, huyu kijana ambaye mnaona hapa, siku moja nyinyi Wajaluo, siku moja nyinyi Wajaluo, siku moja nyinyi Wajaluo, chieng' moro achiel, ubo biro ubo layo State House.
Joey! Joey! Joey!
Vijana ria!
Joey!
Vijana ra! Vijana tibim! Vijana tialala! Na hiyo siku si mbali. Mimi kama Babu Owino, watu wanasema kila siku usiseme nia yako, usiseme plan zako. Mimi kama Babu Owino, mimi naenda gavana wa Nairobi term ngapi? Term ngapi? 2032, 2032, 2032, 2032. Mtakuja mkojoe State House.
Alright, tukiachana na Babu Owino, kulikuwa na story ya goons. Mapema mwanzoni, watu fulani wa pikipiki walikuwa wanatembea wakiimba two term and I'm like, ah, okay, so kumepangwa hivyo. And nakumbuka hata kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaandikwa ni kwamba hey, leo Kisumu kutawaka moto sana, leo akina Sifuna sijui kama wataweza, leo akina Babu sijui nini na nini na vitu kama hivyo. But again tena nikajifunza kitu kwamba kumbe kuna real goons na watu ambao wanalipwa kwenda kuvuruga. Umenipata eh? Kuna real goons Na ndio maana hata ile siku Babu alikuwa anasema, na nyie bwana, kama mko tayari kabisa mmejipangia magoons zenu ni sawa, there is no problem, lakini tunakutana huko Kisumu tuone akina nani wanaweza wakapanga goons. Ndugu yangu, kuna utofauti mkubwa kabisa kati ya kulipa watu kwenda kuharibu eti ndio unawaita goons na goons wenyewe ambao wako mtaani ambao unaweza ukawapanga vizuri na wakafanya wakakufanyia kazi ambayo inatakikana. Tusidanganyane. Yule Babu when it comes to issue ya kupanga goons anaweza akakupangia vizuri sana. Sema tu kitu ambacho kilikuwa ni kwamba walikuwa na numbers nzuri. So at the end of the day nini unampangia goons, goons unapanga nini wakati watu wako pale watakukaribisha vizuri? Yani hakutaka kabisa kuprove point yoyote kutumia ama kulipa ama kufanya kitu kingine ambacho hakikuwa kinaendana na namna vitu vinataka kwenda. Yani mtu kama yule Babu na future hiyo ambayo tayari ameiona, kwanza tena kupangana na magoons sasa hivi kwenda kufanya nini na nini, haiwezi kamjenga sasa hivi. Sio kama unanielewa, anahitaji ile group ya watu ambao wanaweza wakafanya chochote ambacho kinaweza kikafanyika, lakini mwisho wa siku naye ibaki ni Babu ndo, yani Babu ndo kila kitu, Babu ndo kusema. Nikajifunza kuna real goons ambao walienda kulipa watu wa pikipiki. Nani amekwambia watu wa pikipiki ni goons? Eti kuna chairman fulani, nakumbuka kuna chairman fulani alisema, si ni jana ama ni leo, kwamba oh, hakutakuwa na goons si na nini, eti yeye ndo chairman wa bodaboda. Bodaboda chairman, kwani bodaboda watu ambao wanaendesha bodaboda Kisumu ni watu wangapi? Ni watu wangapi? Wanaweza kufika hata 10,000? Hawezi kufika 10,000. Hasa watu kama hao wewe unawategemea kwenye kuvuruga tour, kuvuruga rally, haingewezekana mtazamaji wangu. So wakalipwa na mwisho wa siku wakatembea asubuhi asubuhi, lakini nyinyi ni watu wabaya sana. Nyinyi watu wa tutam. Bodaboda ambao walilipwa, watu wa tutam, bodaboda ambao walilipwa, yani wanakula pesa, wakishakula pesa wanakimbia. Anyway, kitu ambacho nataka kusema ni kwamba jamani, numbers, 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 numbers. When it comes to number, ukishaona na namba wachana naye tu. Hizo stories za goon wacha, tupa kando kabisa, kwa sababu hazitakusaidia. Hizo stories za goons, hizo acha. Kama ushaona mtu ana numbers tena, kwa sababu for example sasa kwa wanaopanga goons, huwezi kupanga goons 10,000. Hapo sasa hautakuwa umepanga goons. Yani wewe utakuwa unapeana tu pesa. Hakuna goons 10,000 unaweza ukapanga Kisumu. Ukipanga zaidi ni maybe goons 100. Sasa for example uko na goons 100. Shame on you aliyepanga, kwa sababu mtu mwenyewe ambao unampangia goons ana watu zaidi ya 10,000 ambao watamfuata. Goons 100 watapigana na watu 10,000. Let's be honest. When it comes to numbers, heshimu numbers. Numbers is everything. Hapa kwa siasa, namba ni kila kitu, mimi nakwambia. So shame on you wewe ambao ulikuwa unapanga goons. Kabisa kabisa, shame on you. Tuje hapa kwa Edwin Sifuna, siwezi nikamsahau, miongoni mwa vijana ambao wanasonga kwa kasi, vijana wanasonga kwa spidi ya juu kabisa, mtazamaji wangu. Sifuna, kuna vitu vichache ambavyo naweza nikazungumza. Jiamini, endea alivyoendea Babu Owino, usiogope, wakilisha mwananchi, kuwa na msimamo, na ndo vitu ambavyo alifanya Edwin Sifuna. Speech yake hata ukimsikiliza jamaa waga very clear. Very clear. Miongoni mwa watu ambao waliamua sawa, mmenifukuza, it's fine. Mimi sibembelezani na nyinyi, mimi hakuna sehemu naenda, mimi siingii kwa Ruto na nitapambana na wenzangu ambao wanaweza wakawa wanapenda ninachokifanya. Mimi nasemaga yani hii moment ambao alitolewa Edwin Sifuna, na hata kwa upande mwingine ulimsaidiaga sana Babu, kwa sababu Babu alijua wale wengine hawezi wakampa nafasi. Through Edwin Sifuna kufukuzwa na kusukumwa nje na akina Osotsi, wakajua hapa hapa inabidi tutengeneze na timu yetu huku kwingine na tufanye maajabu, na ndio kitu ambacho kilifanyika, mtazamaji wangu. So Edwin Sifuna speech yake ilikuwa ni kali sana, na ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukawasikiliza any day anytime wakipata microphone. Msikilize hapa ndio tuendelee.
Asante sana. Jothurwa untie, Kisumu oye! Munaniona vizuri pale juu kwa reli? Munaniona vizuri? Nipungie mkono kama unaniona vizuri. Hapa katikati munaniona vizuri? Huku munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Kisumu leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja kwenye bunge la Senate. Nataka ugeukie mwenzako, Nataka umwangalie kwa macho, umwambie kama umebeba tear gas, hii ndio masaa ya kutupa hiyo tear gas. Haya, haya, asante DJ, asante DJ, asante DJ. Tuendelee tusiendelee? Watu wa tear gas tumewapea nafasi yao, hawajatupa, si ndio? Tulikuwa tunangoja watupe, tuzime hiyo kitu kama nyongi ya jana, na tuendelee na mkutano. Mkutano wa Linda Mwananchi tulisema haiwezi kumalizika na tear gas, manake sisi ni wanafunzi wa Baba Raila Amolo Odinga. Baba hakulea waoga. Kama wewe ni muoga, kama wewe ni muoga, enda nyumbani kwa mama yako bwana. Hapa ni wanaume tupu, si ndio? Kisumu oye! Nimewaambia mimi ni nani na nyinyi hamjaniambia nani. Ati nyinyi ni kina nani? Wacha nione kina Sifuna wako hapa. Asante sana, asante sana. Nataka nichukue fursa hii niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, hii ni mara yangu ya kwanza kurudi hapa Kisumu. Imepita ni miezi 6 tangu tumpoteze baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nilikuwa pale kwa stadium na nyinyi. Watu wengi walifikiria wakati mwili wa baba utafika Kisumu ati kutakuwa na fujo kama ile tuliona airport kule Nairobi. Lakini kwa sababu ya nidhamu yenu mlimsindikiza baba yetu kwa heshima. Nataka kama katibu niseme asanteni sana watu wa Kisumu kwa kuweka heshima. Jana vijana oye! Jana ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuongea na bosi yangu kule Bondo, kwa sababu kuna maneno lazima ningemwambia akuwe wa kwanza kusikia. Tuendelee tusiendelee? Kisumu oye! Nataka nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino kwa sababu alituambia anataka kutuleta nyumbani Nyalenda tuone mahali babu ametoka. Babu, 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 babu ni ishara kwamba Mungu anaweza kukuinua kutoka mahali ukiwa chini akufikishe mahali. Angalia huyu kijana anatuambia mama yake alikuwa anauza chang'aa pale Nyalenda, saa hii anaenda kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Mungu ni mkuu, si ndio? Kwa Mheshimiwa Babu, sisi tunakutakia mema katika safari yako. Hao watu wanakupenda. Lakini Kisumu oye! Kuna watu walituambia hatuwezi kuingia Kisumu bwana. Na kwa sababu ngoja tu kidogo, kwa sababu wote wanatutizama katika runinga, wamejificha ndani ya choo, wamejificha chini ya kitanda. Nataka museme hapa ni wapi? Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Msiposema na nguvu watasema ni Bungoma, ati hawa ni Wabukusu. Jothurwa untie. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Kwa sababu nyinyi ni watu wa heshima, nataka niko na ujumbe kutoka kwa jamii ya Mulembe. Si mnajua mimi ni Mluya na nyinyi ni masemeji. Hata saa hii wananiambia tushawapiga bao moja pale Nyayo. Hebu confirm Osotsi. Bao ni ngapi ngapi? Sasa niko na ujumbe kutoka jamii ya Mulembe. Waluya wanasema watu wa Kisumu, asanteni sana, kwa sababu baada ya ile kitu ilifanyikia ndugu yetu Osotsi hapa Kisumu, nyinyi ndio mlitambua wale wakora ambao walipiga Mheshimiwa Osotsi. Nyinyi ndio mlitambua wale ambao waliwalipa ili kufanya hicho kitendo. Na nataka niwaambie hapa leo, sisi tumekuwa pamoja. Hata Mheshimiwa Raila Odinga ni mjukuu wa Nabongo. Hakuna mtu atakuja katikati yetu uhusiano ya jamii ya Mulembe na jamii ya hapa Luo Nyanza. Haitawezekana. Mimi Sifuna nimekuwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM. Huu ni mwaka wangu wa 9. Nimetembea katika maeneo yote ya Luo Nyanza. Nimekuwa Migori, nimekuwa Siaya, nimekuwa Homa Bay, nimekuwa hapa Kisumu. Mumenipa heshima, mmenichukua kama mmoja wenu wakati huu wote. Hiyo heshima hakuna siku nitawakosea heshima mimi. Hakuna siku nitawakosea hiyo heshima. Kwa hivyo, jambo ambalo ningependa kusema hapa hii leo, mimi kama Sifuna, kila mtu siku hizi anasema ile kitu baba alimwambia, na mimi pia nataka niseme leo ile kitu baba aliniambia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baba aliniambia Hakuna siku sisi kama watu ambao tunaamini kwa haki, sisi ambao tunalinda wananchi, sisi watu ambao tunajua kwamba maslahi ya mwananchi lazima iwekwe mbele, hakuna siku tutatembea na wakora kama Mheshimiwa William Ruto. Haiwezekani.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Yeah. Na baba aliwauliza, kwa nini mnaogopa bwana? Kuna watu walikuwa kwa darasa ya Raila Odinga. Ngoja tu kijana. Kuna watu walikuwa wanalala kwa darasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe kama haujaiva, toa jam, wachia wale watu ambao tulikuwa tunachukua notes tusonge mbele, si ndio? Baba aliwauliza, wewe unasema Ruto two term, nani alikuambia ODM haiwezi kutoa rais mwaka 2027?
Who told you that ODM will not have a candidate in 2027?
Hey. Who told you? Who told you? Who told you? Who told you? Who told you?
Who told you?
Who told you? Who told you? Asante sana DJ.
Told you that ODM
Wacha nimalize kwa kusema, muliniona tukiwa na baba pale KICC. Hiyo ndege ni Ruto anaangalia akiwa State House, muonyeshe one term, one term, one term. Asante DJ. Asante DJ. Muliniona mimi Sifuna pale KICC tukitengeneza mkataba na chama cha UDA. Hiyo mkataba nataka niwaambie leo vile baba aliwaambia, mimi ndio niliandika hiyo mkataba. Naijua nje na ndani. Mnanielewa nyinyi watu? Tuliandika pale kwenye huo mkataba kwa sababu watu wa Kisumu ndio wamepigwa zaidi na polisi. Sisi tulikuwa tunaona polisi wanaingia kwa nyumba kule Nyalenda, wanatoa mtu bila hatia yoyote, wanampiga, wanamuua. Polisi wa Kenya ndio waliua mtoto msichana anaitwa Baby Pendo. Waliua, hawakuua. Tukasema ndani ya mkataba na MOU ya chama ya UDA, lazima wale ambao walifanya hiyo vitendo waende jela na familia ambazo ziliathirika zilipwe pesa. Pesa mumepata? Pesa mumepata? Tuliambia William Ruto baada ya kuandika huo mkataba, hatutaki vijana kubebwa ati kwa sababu umeandika kitu kwa Facebook. Wewe fikiria, polisi walitoka Nairobi wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua Albert Ojwang, wakaenda wakamnyongea ndani ya cell kule Nairobi. Na hiyo siku, niseme nisiseme, niseme nisiseme, hiyo siku waliua Albert Ojwang, ndio siku Sifuna alitangaza kwamba huo mkataba hauna maana tena. Na hapo ndio shida zangu zilianzia. Shida zangu zilianzia hapo, wakaenda kunistaki kwa Raila, Raila akawafukuza. Wakakaa wakangoja baba yangu akufe. Siku ile baba alikufa ndio nilijua chuma changu kimotoni. Wakora wananiambia, Sifuna wewe ndio ulikuwa rafiki ya baba, enda umlete kutoka India. Mimi nimeingia ndege bila kujua jamaa wananichorea. Sisi tunaenda kuleta baba, jamaa wamekaa hapa wanaweka hila kuingiza Mheshimiwa Oburu kwa ofisi ya party leader. Mimi nikirudi na baba nakuta tayari wamefanya hiyo mabadiliko. Chama cha ODM kiko na katiba inasema tuitishe uchaguzi, Mheshimiwa James Orengo ajitangaze aseme anasimama kiti ya party leader. Tukutane na huyo Oburu. Mnaona nani atashinda hapo? Nani atashinda? Orengo ama Oburu? Party leader Marwa kuja. Party leader Marwa kuja hapa. Mheshimiwa Orengo. Mheshimiwa Orengo. Mheshimiwa Orengo, kwa niaba ya vijana wote ambao umetufunza siasa, kwa niaba ya vijana wote ambao umetulea, kama hatujawahi kukuambia, nataka niseme leo tukiwa Kisumu, asante sana kwa kutushikilia mkono, kwa kuheshimu maoni ya vijana, kwa kutufunza siasa, kwa kutuelekeza katika masuala ya kisheria, kwa kututoa katika ngori wakati watu kama Babu wameshikwa, wewe uko pale mstari wa mbele. Kuna wazee aina mbili, vijana oe. Kuna wazee aina mbili. Kuna wazee wanazeeka vizuri ambao wanaelekeza na kulea kizazi kipya cha waongozi kama mzee hapa Mheshimiwa James Orengo, mpigie makofi. Alafu kuna wazee kama Atwoli, kama Oburu, kazi yao ni kufungia vijana mlango. Mnasemaje Kisumu? Mnasemaje? Waende wasiende? Waende wasiende? Mwisho, nimechukua muda mrefu. Mwisho kabisa.
Sisi tunaambiwa kule broad based. Ngoja, ngoja. Unajua ndio kwa maana nimekuja mimi mwenyewe. Mumesema hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kuna kura ya Kasongo hapa Kisumu. Nionyesheni kwa mkono. Nani anasema one time Kisumu hapa? One time, one time, one time, one time, one time. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Alright, sawa sawa. Tuje hapa kwa Orengo Nyatieng, my governor Siaya. Eh? Unajua Orengo sasa hivi ndo party leader, acting party leader, kwa sababu na wao pia wanaamini kwenye uchaguzi. Yaani kwa sababu wale na wao walishakaa chini wakachagua mtu wao, na wao pia upande huu mwingine waliamua kuchagua mtu wao, na Kisumu ilikuwa yani yeye alikuwa anatambulishwa kama party leader wa ODM. Tuwe honest. Yani usiongee kama mtu ambaye anasikia anamchukia Oburu ama anachukia nani ama anampenda Orengo ama anapenda Oburu. Let's be honest. Leo hii Oburu yuko hapa, Orengo yuko hapa. Wewe unampa nani kiongozi wa chama cha ODM? Kati ya Oburu na Orengo. Yani hata tuseme kura inapigwa, wewe utapeleka kura yako wapi? Just be honest. Atapata Orengo. Achana na wewe, angalia hata namna vitu vilivyo sasa hivi hapo ODM. Soma hata wafuasi wanavyofanya hesabu zao. Nani anaweza kapewa nafasi ya kiongozi wa chama cha ODM kama sio Orengo sasa hivi? Yaani angalia hiyo timu yote. Toa hata kina Babu Sifuna waweke kando. Mzee experience, msimamo, baba amekaa naye kwenye safari huyo mzee ana deserve. Huyo mzee ana deserve kuwa ODM party leader. Amesimama na watu nyewe wenyewe mmeona. Tumemwona na baba muda mrefu, mwenyewe amekuwa na msimamo, ndo amekuaga chaguo la watu baada ya mzee kufariki. Hata miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitajwa ni huyu James Orengo, amesimama na Osotsi, amekuwepo hapa yani kwa vitu vyote hivyo vizuri ambavyo sisi tunajua kwa ODM amekuwa akifanya huyu hapa James Orengo, na amekuwa since day one. Jamani, huyu mtu unaweza ukakosa kumsikiliza kabisa wakati anapata nafasi.
Peleke Ruto nyumbani. Wangapi wamekubali tupeleke Ruto nyumbani? Nione. Ni nani? Mimi nataka kwa nini lazima tupeleke Ruto nyumbani? Wangapi wamekubali tupeleke Ruto nyumbani? Nione. Hapa ni one. Hapa ni one. Hapa ni one. Ruto alikuwa anaita Raila mchawi. Ruto alikuwa anaita Raila mtu wa kitendawili. Ruto alikuwa anasema Raila ndio alikuwa anang'oa mareli, na akasema atarudisha Raila mpaka Bondo. Akasema anamrudisha mpaka Bondo. Mwambie Ruto uwi. Ruto uwi.
One time, one time, Kilifi one time, one time, Mombasa one time, one time, Homa Bay one time, one time, Kakamega one time.
Ruto uwi. Jambo la pili, Ruto Gen Z mwaka wa 2024 ameua mpaka Baby Pendo, akaua Ojwang. Ruto aende nyumbani ama siende nyumbani?
Risasi ya mguu
Wangapi wanasema Ruto aende nyumbani?
tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.
Na mwaka wa 2022, nataka msikie vizuri. In the year 2022, nani aliiba kura ya Raila? Nani aliiba kura ya Raila? Ruto aenda nyumbani ama siende? Ya nne, Ruto aliweka mkataba ya 10.9 point agenda, hajatimiza hata moja. Ruto anaenda nyumbani ama aenda? Aende nyumbani ama aende? Na kuna wenzetu wameuza chama, kuna wenzetu wameuza chama. Umejua wale wameuza chama, umeuza wale wameuza chama, waende nyumbani ama siende nyumbani? Oburu aende nyumbani ama siende? Gladys Wanga aende nyumbani ama siende? Junet aende nyumbani ama siende? Wan Joluo, wan Joluo, ok wan joma kwecho. An Orengo Nyaktien, An Orengo Jowi, an Orengo Nyawawa, an Orengo Koko, an Orengo Kidi. Nyaka wach adier. Awach adier kose kik awach? Awach adier kose kik awach? Ing'e nakwero jogi chon ni giusowa, ni giwe dhi kuom Ruto, to gi dhi gi nying Orengo sa duto norengo, Orengo, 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 Orengo. Wachnigi ni gidok dala giduto, gidok dala giduto. Ae koro akwau jokanyanam, uwinja, uwinja, uwinja. Sani juogi, juogi mag Luo, juogo ni kuom Orengo, ta Orengo weni Babu. Jadi moyie oyie juogi ni kuoma, juogi ni kuoma. Ae mogik, mogik, mogik. Kamiyale Kenya, kamiyale Kenya, nyaka Jaluo bed kanyo. Kamiyale Kenya, Jaluo nyaka bed kanyo. Jadi moyie na wacho adier, wacho adier, wacho adier. 2027 Linda Mwananchi nyaka bed gi presidential candidate. Adi moyie oyie yie yie. Yawa Kisumu ayie kodu. Kisumu ayie kodu. Kisumu ayie Raila ochier. Kisumu ayie nwatero Ruto dala. Kisumu oye! Kisumu oye! Erokamano, erokamano.
Alright, tunakuja hapa kwa Osotsi. Osotsi, kitu kimoja ambacho kilinifurahisha ni kwamba injili yeye ambayo alikuwa anatembeza pale ni kwamba hakuna ugomvi kati ya Wajaluo na Waluhya. Baada ya Osotsi kushambuliwa pale Kisumu Java pale, watu wengi walianza hizi story kwamba na nyinyi sisi Waluhya bwana tumewasupport muda mrefu, Wajaluo nyie mbona mnapiga mtu wetu na nini na vitu kama hivyo, ikawa wanataka kutengeneza kama utofauti fulani hivi, lakini nimependa namna ambavyo wameichukulia story hiyo akina Osotsi, wakaicontrol vizuri sana, wakaamua kuonyesha dunia kwamba Waluhya Wajaluo bado wako pamoja na wanaweza wakafanya kazi vizuri sana. Thank you very much Osotsi kwa kueneza injili hiyo. Una msimamo nzuri dhabiti kabisa, umesimama na mwananchi, umeshikana na wenzako kuhakikisha kabisa kila kitu kinakaa vizuri, na Linda Mwananchi imebarikiwa na moja kati ya watu wazuri sana ambao unaweza ukawaamini kwenye team when it comes to siasa na when it comes to maswala ya ODM. Hii ndio ilikuwa ni speech ya Osotsi.
Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, na mulisikia na muliona wale majambazi wa Ruto walikuja pale Akesha, wakanipata na kunywa chai, ati wakaniuliza, wewe mtu wa one term unafanya nini Kisumu? Ati hapa Kisumu ni mahali pa two term, na wakanipiga. Nataka kuuliza watu wa Kisumu, munataka wageni wakuje hapa ama wasikuje? Nyinyi ni watu wa two term ama one term? Nataka muonyeshe kidole Ruto aone. Kisumu, Kisumu. Alafu baadaye wakasema kwamba walinipiga ndio Waluhya na Wajaluo wakosane. Na nyinyi mmejua sisi Waluhya na nyinyi Wajaluo sisi ni kitu kimoja, si ndio? Baba alituacha kama kitu kimoja, na sisi ni mashemeji, sisi tumeoana, sisi tunakuja Kisumu ni city yetu. Nataka mseme Ruto na majambazi wako mushindwe. Ruto na majambazi yako, Ruto na majambazi yako. Na nimesikia Murkomen akisema kwamba wale walinidhulumu ati wameenda nchi jirani, na sisi tunajua wako hapa Kisumu. Nataka mkitoka hapa muende muwashike. Mutawashika? Haya, wacha niende kwa mada sasa, na hii nataka munisikize vizuri. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Unajua sasa ODM tuko na Linda Mwananchi na tuko na wale wakora wengine wanaitwa Linda Ground. Nikuambie sababu gani imekuwa hivyo? Ni kwa sababu mara ya kwanza Wale jamaa vile baba alikufa kule India, badala wangoje. Unajua sisi Waluhya na Wajaluo, mzee wa miaka mingi kama baba akikufa, mambo yake haipelekwi haraka. Kama alikuwa na mali, kama alikuwa na cheo, wanangoja wanafanya mazishi ndio wanabadilisha, si ndio? Lakini hao mwili ya baba haijafika, walikuwa wamekaa kule Ikulu tayari, wamebadilisha, wamesema ati party leader ni Oburu Odinga. Na mnakumbuka kwamba baba alisema kama hayuko, party leader atakuwa Profesa Anyang' Nyong'o, si ndio? Na akasema kama Anyang' Nyong'o hayuko, one of the deputies including Osotsi ndio party leader. Lakini hao wakaenda State House wakatuletea Oburu. Ndio kwa maana Ruto anazubaisha yeye hivi hivi. Ya pili, wakasema ati sasa baada ya kukufa, wakasema ati hao ni mayatima, ati mayatima hawana conditions. Si mlikuwa mnasikia wakisema ati sisi hatuna condition, tumekuja kwa Ruto, chukua sisi, hatuna masharti, tupatie ile kitu unataka. Wakatoka hapo, ile mkataba ya 10 points agenda wakasema tutupilie mbali, hata wale vijana walikufa hapa Kisumu tusahau hiyo maneno. Na baba alikuwa amesema hiyo mkataba itekeleze. Wakakuja wakaanza kufanya mikutano ya chama ndani ya Ikulu. Sasa ati chama ya ODM ni chama ambayo inaongozwa kwa Ikulu. Wakatoka pale wakasema kwamba ati hao wataki kiti ya president, hao wataki kiti ya deputy president, ati hao wanataka power. Mnakubaliana na hao? Kwa hivyo nikisema jina ya mtu munasema shame on you. Oburu Odinga, Oburu Odinga, Gladys Wanga, Gladys Wanga, Junet Mohamed, Junet Mohamed na wengine wote walinda ground. Sisi tutasimama imara na tutasimama imara tukomboe Wakenya, si ndio? Na tukienda mbele, mimi nataka mshikane kabisa, tukomboe Kenya, tupeleke Kenya mahali Kenya baba alikuwa anataka ikue. Sasa kabla sijaita babu, nataka kuuliza maswali na nataka mnipe majibu. Nani alisema Raila ni mganga? Sema kwa sauti. Nani alisema Raila ni mganga? Nani alisema Raila ni wa kung'oa reli? Nani alisema atapeleka Raila kwa wheelbarrow Bondo? Nani aliua baba? Nani aliua baba? Si mimi ndio nimesema, ni nyinyi. Sasa wacha sasa nimuite kijana machachari, gavana, incoming governor wa Nairobi, Babu Owino.
Alright, niruhusu nimalize na Caroli Omondi Suba huko Suba. So Caroli Omondi ameexpose vitu ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akifanya na uongo ambao amekuwa akipewa Wajaluo kwamba Ruto analeta development. Ruto ameongelelea story ya inaitwaje, kuna kitu hapa alienda kuimba huko. I think Caroli yuko hapa, anaweza akatuambia it's about development fulani hapa, sio ni barabara ama ndo ni nini ya, kuna reli fulani ambayo amekuwa akizungumzia. Ehe, and reli hii hapa Ruto ni kama hata hana pesa ya kuifanya, and Caroli Omondi anatuelezea vizuri kabisa A to Z namna ambavyo hii inatakiwa kwenda. So akataja mpaka na viongozi ambao huwa wanajifanya wana power but wako tu kwenye ofisi. You know, power ya kuwa tu kwenye ofisi ni power ambayo inaweza ikaisha any day anytime. Unaweza hata ukafukuzwa. Alafu kitu kibaya ni unafukuzwa wakati watu wenyewe walikuwa washakwambia kwamba usiende huko. Sasa hiyo ndio inakuwa ni madhara ya kukaa kwenye ofisi afu na power ambayo umepewa na kiongozi mwenzako lakini sio mwananchi. Unajua sometimes kama una power kutoka kwa mwananchi inakuwa ni vigumu sana hata watu kukufukuza, kwa sababu hata anayetaka kukufukuza ni mwanasiasa mwenzako.
Na mwanasiasa mwenzako mwenyewe akiona kabisa watu wako hapa, mtu kama Babu ungemfukuza kwenye serikali? Alikuwa na numbers nzuri, unamfukuzaje sasa? Mwenyewe ukimfukuza ume lose, unamfukuzaje? Huwezi. Kuna vitu vingine huwezi ukafanya. So hapa tunataka kumsikiliza hapa kidogo hapa Caroli Omondi ndo tuendelee.
Asante sana mheshimiwa kutoka Homa Bay kule Suba, Mheshimiwa Caroli Omondi.
Haya, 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 haya. Jeshi la baba oye! Jeshi la baba oye! Nyalenda Barracks oye! Kondele Barracks oye! Obunga Barracks oye! Jua Kali Engineering Battalion oye! Tinga wuo Nyalego Raila oromo telo. Raila Jabondo na tim ni ang'o? Ka ng'ato oromo telo nengo ting' malo. Malo malo Raila malo. Malo malo Raila malo. Jowi, jowi, jowi. Jothurwa, mokwongo agonu erokamano kuom thuolo mukawo murwakowa gi kwe kendo gi muolo. Mar ariyo, adwa nyisou kama. Kawuono adwa miyou gimiluongo ni scorecard mar broad based mipacho iketogo ichwa ni. I want to tell the world today that the broad-based government has done a con job on the people of Luo Nyanza. So I want to give the world the scorecard. Hiyo ndio sababu nimesimamishwa saa hii. Ya kwanza walisema wameleta maendeleo eneo hii. Pale tumesimama walituambia wanaanzisha SGR kutoka pale kwenda Nairobi. There is no financing package for that project. I challenge William Ruto atuonyeshe who the financier is. Hakuna pesa hiyo mradi, ilikuwa urongo. There is no money for SGR. Asitudanganye. Asitudanganye. I challenge him. I've done mega infrastructure projects. There's something called financing package. Aniambie ni bank, ni which investor, ni which consortium, atuambie. Awache kutuletea upuzi hapa. Walituambia wameleta watu wetu kwa serikali. I want to tell you, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Ray Omolo, Oluga, they are in office but not in power. They are in office but not in power. They are in office but not in power. Wasitudanganye. Juzi, juzi, mimi tulianzisha barabara kwetu Suba pale Mbadi anatoka. Contractor hajalipwa certificate tatu. Is Mbadi in power? He is not in power. Hapa Kisumu walianza miradi za stima, haziendelee mbele, wanatudanganya. Huyu Raymond Omolo waliajiri 10,000 policemen in this country. 2,600 walitoka Rift Valley, Wajaluo wa less than 500. Is he in power or is in office? Anatudanganya. Yule anaitwa Oluga waliajiri watu SHA na NIP na sijui ghasia hiyo yote. Jaluo walikuwa wawili. Duale alileta watu wake 11. Wasitudanganye, kuna serikali hapo inatufanyia kazi. La mwisho, wanatudanganya wameleta mradi hapa. Kampuni zetu za sukari, hawa ndio wamenunua, hawa ndio wamechukua, hawa ndio wametoroka nayo, hawajalipa wafanyakazi, wametoroka na mali. I am telling you, my Luo people, today I am very happy. You have vindicated Babu, you have vindicated me, you have vindicated Orengo. And I am promising you, the next government in 18 months will be our government. Will be our government. Watu wa Raila, tukishikana na Waluhya, Wakisii, Wateso, Wakuria, Wakamba, Wakikuyu na kila mtu hata wa pwani, tutakuwa kwa hiyo serikali. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Finally tukimalizia, mimi naweza nikasema Linda Mwananchi sasa hivi wana big confidence, wana confidence fulani vizuri kubwa sana, and it's very very important. Yani Kisumu, trust me, yani ukiangalia ile rally ambayo imefanyika Kisumu, ile ni game over. Kisumu ni kama central, ni kama katikati, umepata, ni katikati mwa huku kule pale ODM, yani pale ndo kama makao makuu, headquarters, and kila kitu kimedhihirishwa kwamba jamani, tuko vizuri kabisa kama Linda Mwananchi, na popote pale ambapo tutakuwa tunaenda tutakuwa tunapewa heshima yetu, kwa sababu tumeshaonyesha wananchi kwamba sisi tuko vizuri na tuko tayari kabisa kwenda mbele. Kitu cha pili ambacho kitu kingine sorry, ambacho pia nimeona ni kwamba hawa kina Babu hawapendwi tu bure jamani, tusidanganyane. Mtu anaweza kusema oh, Dawa, oh, uchawi, oh, ilikuwa ni Jumapili. Niamini ndugu yangu, basi kama unadhani ilikuwa ni Jumapili, wacha wale wengine watengeneze kitu kama hicho na waende huko Kisumu tuone kama itafaulu. Kama sio vitu hivyo vya kupanga panga hapo, kulipalipa watu, kugagawa ma uniform. Wewe ulikuwa unaona hapo uniform? Umeona hapo makofia? Hapana, watu walikuwa wamejiamini, wamejitokeza tu kuja kuona kitu ambacho kinaendelea, and that's Baba. That's what Baba was doing. So mwisho wa siku bwana, tusianze mambo mengi tu ambayo hayaeleweki. Lakini pia kitu kingine cha tano ni kwamba Linda Ground, acheni kulazimisha. Acheni kulazimisha vitu ambavyo wanachama wenyewe hawataki. Nyinyi kama viongozi mnaweza mkawa mnataka, lakini when it comes to wananchi hawapendi hivyo vitu ambavyo mnajaribu kulazimisha, hawataki kabisa. Na wameibalance vizuri sana Linda Mwananchi, nyewe wenyewe mmeona kuanzia kwa Sifuna kina nani wale, mmeona namna ambavyo wame behave. So hizi stori zenu ambazo mnataka kubwana kulazimisha sijui nini, hapo kidogo mtakuwa mmejikaranga vizuri kabisa. So mambo ndo yalikuwa kama hivyo. Sidhani kama kuna kitu ambacho nimebakisha mtazamaji wangu. Nimeguzia story ya goons, mapokezi, speeches zote, umuhimu wa rally ya leo, namna ambavyo hawalazimishi na mambo kama hayo, mtazamaji wangu. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.